Watu ambao Mungu anataka anaonekana kwao. Nami naamini ya kwamba kila mtu anataka Mungu aonekane kwake. Bwana asifiwe. Leo tunaposema kwamba Mungu kuonekana kwetu, sio tunamuona kwa macho haya ya nyama. Tunamuona katika matendo ambayo anafanya kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Tunamuona kwa matendo ambayo anafanya kwenye maisha yetu, na kila mtu angetaka kumwona Mungu maishani mwake. Kila mtu, kila mwamini, kila aliyeokoka, na hata wale ambao hawajaokoka wanatamani pia kuona Mungu maishani mwao, japokuwa hawajaokoka. Bwana asifiwe. Kumaanisha kwamba Mungu anapoonekana kwa mtu, kuna mambo mazuri yanafanyika kwenye maisha yake. Kama mtu ni mwaminifu kwa Mungu, kama mtu anampenda Mungu, kama mtu anamtumikia Mungu, Mungu anapomtembelea kuna mambo mazuri ambayo yanafanyika kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Leo tunajifunza kuhusu vile ambavyo watu ambao Mungu anaonekana kwao. Kile kitabu cha Psalms from ile chapter 15 from verse 1 inasema hivi: Bwana ni nuru, Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake wote. Nani ambaye anaweza kukaa katika hema ya Bwana? Au nani ambaye Mungu anaweza kuonekana kwake? Ama nani ambaye Mungu anaweza kujibu maombi yake? Au nani ambaye Mungu anaweza kutembea kwake? Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu anamhitaji Mungu maishani mwake, lakini kuna mtu ambaye Mungu anapatikana kwake, na Biblia inasema kwamba huyu mtu ni yule ambaye ni mkamilifu. Mtu mkamilifu ni mtu ambaye anampendeza Mungu, ni mtu ambaye maisha yake anaushirika na Mungu. Bwana asifiwe. Mtu ambaye Mungu anaweza onekana kwake, mtu ambaye anaweza kwenda mbele za Mungu, mtu akajibu maombi yake, mtu ambaye Mungu anaweza kufanya mambo maishani mwake, ni mtu ambaye ni mkamilifu. Mtu mkamilifu ni mtu ambaye anaishi maisha ya kumpendeza Mungu, ni mtu ambaye anampenda Mungu, ni mtu ambaye amemfanya Mungu ni kila kitu maishani mwake. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anaishi maisha matakatifu. Haleluya. Mtu ambaye anampenda Mungu na kumtumikia Mungu. Mtu ambaye kila wakati amejitoa kwa Mungu, maisha yake amempatia Mungu. Mungu ndiye anayetawala kila kitu kwake, yeye ni Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu mtu ni vigumu sana wakati ambapo anataka afanye mambo yake na Mungu, ni vigumu sana kumzuia, ni vigumu sana kumtoa kwenye ushirika wake na Mungu, ni vigumu sana kuweza kumfanya amwache Mungu. Mtu ambaye anampenda Mungu, mtu ambaye amempa Mungu maisha yake, kwa kumaanisha mtu ambaye ameamua Mungu awe ni Mungu wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu ndio mtu ambaye Mungu anaonekana kwake. Anasema mtu ambaye ni mkamilifu. Najua Mungu akionekana kwako hutakuwa ni mtu wa kawaida. Mungu akionekana kwako hautakuwa ni mtu wa kawaida, mpendwa. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo yatabadilika kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo yalikuwa hayawezekani kwako yatawezekana. Bwana asifiwe. Anafanya zaidi ya wanadamu wanavyofanya. Anafanya zaidi ya miungu mingine. Anafanya zaidi ya yule ambaye unamjua. Lakini ni mtu aina gani ambaye Mungu ataonekana kwake? Ni mtu ambaye ni mkamilifu, maisha yake yanampendeza Mungu. Huyu mtu Mungu anamfurahia. Huyu mtu Mungu anakuwa pamoja naye kila wakati, siku zote za maisha yake. Akimwita Mungu, Mungu anaitika. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Kile kitabu cha Psalms Verse 17, chapter 17 from verse 1. 17 from verse 1.
Nitasoma Psalm 17:1. E Bwana, usikie haki, ukisikilize kilio changu, utege sikio lako kwa maombi yangu yasiyotoka katika midomo ya hila. Hukumu yangu na itoke kwako, macho yako na yatazame mambo ya adili. Umenijaribu moyo wangu, umenijilia usiku, umenihakikisha.
Ilikuwa ni from verse 1 peke yake. Hebu rudia.
E Bwana, usikie haki, ukisikilize kilio changu, utege sikio lako kwa maombi yangu yasiyotoka katika midomo ya hila.
Amina. Sikiliza kitu ambacho Daudi anasema. Anamwambia Mungu, wewe lazima usikilize maombi yangu, kwa sababu maombi yangu hayatoki kwenye midomo ya hila. Mungu unanijua, hakuna hila ndani yangu. Unajua kwamba ninakupenda, unajua kwamba mimi ni mwaminifu kwako, unajua kwamba ninakutumikia, unajua kwamba Mungu, mimi maisha yangu yanakupendeza wewe. Sikiliza maombi yangu, hayatoki kwenye midomo ya hila. Bwana asifiwe. Haleluya. Midomo ya hila ni gani? Ni midomo ambayo ndio nataka Mungu atende na wewe mwenyewe sio mwaminifu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hata unapoomba maombi yako, yaani unakuwa na mashaka ya kujibiwa juu njia zako na Mungu sio sawa. Hata kinywa chako hakineni mema, kinanena mabaya. Kinywa chako hakina ushuhuda mzuri. Kinywa chako kina hila. Wakati mwingine umesema uongo, wakati mwingine umetukana, wakati mwingine umesengenya, wakati mwingine umesema mabaya, umesema wengine mabaya. Bwana asifiwe. Midomo ya hila, midomo ambayo isiyofaa. Daudi anamwambia Bwana, sikiliza maombi yangu, ee Mungu Baba yangu, nisikilize na maombi haya, unajua hamna hila ndani yangu. Kinywa changu hakijawahi kunena mabaya, kinywa changu hakijawahi kunena hila, kinywa changu hakijawahi kusengenya mtu, kinywa changu hakijawahi kumwonea mtu, kinywa changu hakijawahi kusema maneno ambayo hayakupendezi wewe. Kila wakati kinywa changu kimenena maneno ambayo yanakupendeza wewe, maneno ambayo yanafaa, maneno ambayo yanakupa heshima. Daudi anamwambia Mungu, maneno yasiyotoka katika midomo ya hila. Kuna watu ambao midomo yao ina hila, hawasemi mambo, hawana maneno mazuri kwenye vinywa vyao, hawana ushuhuda nzuri kwenye vinywa vyao. Maneno yao ni rubbish, kila wakiongea unasikia kutoroka. Bwana asifiwe. Haleluya. Maneno ya hila ambayo yanakuwa ni hasara kwa wengine, wengine wanapoyasikia yanaleta uharibifu. Bwana asifiwe. Daudi anamwambia Mungu, sikiliza maneno yangu haya, maombi yangu yanatoka kwenye kinywa ambacho hakina hila ndani yake. Bwana asifiwe. Na huyu mtu ambaye hana hila ndani yake, huyu lazima Mungu aonekane kwake. Ndio maana Daudi anamwita akiwa na uhakika na kumkumbusha. Bwana asifiwe. Na kumkumbusha Mungu, hebu angalia, ni kana kama Mungu amesahau maneno yangu yasiyotoka kwenye kinywa cha hila, kwenye midomo ya hila. Kinywa changu hakijawahi kunena maovu, kinywa changu hakijawahi kunena mabaya, kinywa changu hakijawahi kumfitini mtu, kinywa changu hakijawahi kumsemea mtu mabaya, kinywa changu hakijawahi kumchongea mtu, kinywa changu hakijawahi kunena maneno ambayo yamefanya mtu mwingine akose amani. Bwana asifiwe. Haleluya. Na Daudi ana uhakika kwamba Mungu anapomkumbusha Mungu kwamba kinywa chake hakina hila, Mungu anasikia maneno yake na Mungu atamjibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 29:13. Chapter 29 verse 13. Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Nitasoma Isaya 29:13. Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu. Nitarudia. Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa hunikaribia kwa vinywa vyao, lakini ndani ya mioyo yao mimi sipo, na wanachokifanya ni maagizo ya wanadamu. Bwana asifiwe. Wanasema mimi ni baba yao, mimi ni Mungu wao, lakini ndani ya mioyo yao wameniondoa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni hatari sana. Si kama chama kuja, kuna watu ambao wanasema wameokoka, lakini tabia na matendo yao hamthibitishi Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiangalia maana ya wokovu unaosema hauonekani. Haleluya. Kama Isaya anasema ndio kwa vinywa wananikiri, lakini ndani ya mioyo yao simo. Wanachokifanya ni mafundisho ya wanadamu. Haleluya. Wako tayari kusikia wanadamu wanasema nini, japokuwa wanadamu wanaosema sio ya haki, sio yanayotoka kwangu. Wako tayari kuyasikia, lakini maneno yangu kwa sababu hawajaniweka ndani yao, hawako tayari kunisikiliza, kwa sababu simo ndani ya mioyo yao, hawako tayari kunisikiliza. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua mpendwa, ili Mungu aonekane ndani yako, ili Mungu aonekane ndani yako, lazima kuna mambo ambayo utayafanya ambayo yanamthibitisha Mungu kwamba yuko ndani yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kitakachosababisha huyu Mungu aonekane ndani yako au awe ndani yako ni jinsi ambavyo umejitolea kwake, ni jinsi ambavyo unamwamini, ni jinsi ambavyo umempa nafasi maishani mwako, ni jinsi ambavyo umekubali akuongoze, ni jinsi ambavyo unafanya mapenzi yake, ni jinsi ambavyo unafanya sawasawa na neno lake. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema kwa vinywa wananikana, kwa vinywa wananikiri, lakini ndani yao simo. Matendo yao hayanithibitishi mimi. Mtu ambaye ana Mungu ndani yake, hata matendo yake yanathibitisha kwamba ana Mungu ndani yake. Bwana asifiwe. Anayofanya yanathibitisha na Mungu ndani yake. Njia zake zinampendeza Mungu, ongea yake inamtukuza Mungu, matendo yake yanamtukuza Mungu, anaishi sawa